Kulikuwa na kijana mmoja kutoka kijiji kidogo mkoani Kigoma, jina lake Godluck. Alizaliwa katika familia masikini sana, maisha ya dhiki, nguo zake zikiwa zimechanika, mara nyingi akilala njaa. Alipofika miaka 22, ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea, gusa neno subscribe kisha tuambie unaangalia ukitokea sehemu gani. Alianza kuchoshwa na hali ya umasikini uliokuwa ukimwandama yeye na familia yake. Kila akiona vijana wenzake wakipiga picha na magari ya kifahari mjini Dar es Salaam, roho yake iliuma. Siku moja akiwa amekaa kando ya ziwa Tanganyika, alimkuta mzee mmoja aliyejulikana kijijini kama mzee wa miujiza. Watu walimwogopa wakiamini alikuwa mchawi. Godluck, kwa tamaa yake, aliamua kumsogelea na kuuliza siri ya utajiri. Mzee alimtazama kwa macho mekundu, kisha akamwambia, utajiri wa kweli hujengwa kwa jasho. Lakini kama hutaki kujinyima, basi kuna njia za giza. Je, uko tayari? Godluck bila kufikiria mara mbili akasema, niko tayari. Hata kama ni damu ya mtu. Mzee akatabasamu vibaya, akampatia hirizi yenye manyoya meusi na kumpa masharti: kafara ya mwanadamu na wanyama kila mwaka, ili mali yake isiishe. Usiku wa giza, Godluck alimuua mbwa wao wa nyumbani kama jaribio. Siku iliyofuata akapokea simu kutoka jiji. Rafiki yake aliyekuwa hajawahi kumbuka ghafla alimwalika Dar na kumpa kazi yenye mshahara mkubwa. Kuanzia hapo maisha yake yakaanza kubadilika, lakini tamaa haikuishia hapo. Alipoanza kupata pesa, mzee wa miujiza akamwambia, sasa unahitaji damu ya ndugu yako wa karibu. Bila hivyo mali itakutupa. Kwa hofu na tamaa, Godluck akamtoa kafara mdogo wake. Familia ikashangaa kifo cha ghafla, lakini yeye akabaki kimya. Baada ya hapo mambo yakaanza kumwendea vizuri zaidi. Biashara kubwa za ujenzi, magari ya kifahari, nyumba za kisasa. Watu wakamuita Godluck tajiri. Kwa nje, Godluck alionekana tajiri wa mafanikio, lakini ndani usingizi haukuwepo tena. Kila usiku alisikia sauti za watu aliowatoa kafara wakilia, akiona ndoto za damu ikimwagika. Alianza kunywa pombe na dawa za kulevya kujituliza. Mke wake Amina alipoanza kumshuku, naye akapotea ghafla. Watu walidai alitoroka, lakini ukweli ni kwamba Godluck alimtoa kafara ili kulinda mali yake. Miaka ikapita, mali yake ikawa nyingi zaidi. Lakini mwaka mmoja alipoitwa na mzee wa miujiza kwa kafara nyingine, Godluck alikataa. Alisema, hii nimechoka. Sitatoa tena damu ya mtu yeyote. Hii mali itanitosha. Mzee alimtazama kwa ghadhabu, ulisaini kwa damu, ukikataa mali yako itakula wewe mwenyewe. Ndipo mikosi ikaanza. Magari yake yakaanza kupata ajali, majumba yake yakachomeka kwa moto wa ajabu usiozimika, akaanza kupoteza biashara moja baada ya nyingine. Benki zikamfilisi, ndugu marafiki wakamkimbia. Mwili wake ukaanza kudhoofika, akawa anaonekana barabarani akipiga kelele, nisameheni. Nisameheni wote niliowaangamiza. Hirizi aliyokuwa akivaa iligeuka nzito, ikianza kumchoma kama moto kila alipoiweka shingoni. Mwisho wa yote, Godluck akapoteza akili kabisa, akawa kichaa wa mitaani, akitembea bila viatu, akijichora uso kwa vumbi, akilia majina ya ndugu zake aliowaua. Watu wa kijiji walipomwona walitetemeka na kusema, huo ndio mwisho wa tamaa na uchawi. Utajiri wa damu haudumu, huleta laana. Na hivyo Godluck, kijana aliyetamani mali zaidi ya roho za watu, akamalizia maisha yake akiwa maskini kuliko mwanzo na kichaa aliyesahaulika. Ili usipitwe na simulizi nzuri kama hizi, bonyeza kisha subscribe channel hii.